Pamoja na kwamba wamemsajili Moussa Balla Conte.
Conte wameshamalizana naye.
Nakwambia hivi Juma, Conte asipocheza Yanga ni chapwe viboko 5 studio.
Vitano tu.
Mimi ndo mwalimu.
Mimi nachapa viwili.
Nimeahidi, mimi nimeahidi hapa.
Una power unayo?
Mimi
Ninayo power.
Ah, okay.
nimeahidi kupitia mic za Crown.
Power ninayo. Mimi nachapa viwili.
Chukua hii.
Jamani, hii muikate.
Vitatu mtagawana nyie.
Na Claudio kata hii.
Hii hapa naahidi Hans Rafael Mombeki, naahidi kupitia mic za Crown, kama Moussa Balla Conte hatocheza Yanga msimu ujao, nipigwe viboko 5 studio hapa.
Ahadi hiyo sasa. Ndio. Asicheza Yanga. Njiti 5 studio, na bahati nzuri studio mwalimu nipo.
Listen to me.
Mimi nitachapa viwili, vitatu mtagawana nyie.
Listen to me. Maneno yamekuwa ni mengi. Kitu ambacho mimi nahisi ni
Tunaomba bonus ya fimbo 2 ili achape Jessica, mimi nichape 5 tu.
fimbo 5 mtagawana wenyewe.
Ah, no, wewe utapiga chuma tatu. Mimi mbili nitaishi naye.
Mimi nishasema napiga mbili.
Mtagawana hizo 5.
Sawa, ehe.
Umeona? Maneno yamekuwa ni mengi. Lakini guys, Moussa Balla Conte na Yanga walimalizana toka Jumamosi asubuhi.
Jumamosi gani?
Jumamosi iliyopita asubuhi. Na
Asubuhi hapa Dar es Salaam, mama wapi?
dili lilikamilika Jumamosi asubuhi. Kwa maana gani nasema Jumamosi asubuhi? Jumamosi asubuhi ndo siku ambayo Yanga walipata ITC ya mchezaji. ITC ni document ya mwisho kwenye uhamisho wa mchezaji. Narudia tena, ITC, chama cha soka cha Tunisia kilimtransfer Moussa Balla Conte kuja TFF kuja kuitumikia Yanga.
ITC anatoa nani ITC?
You understand? Mimi ITC ya Moussa Balla Conte nimeona hivi kwa macho yangu. Ndio maana nina confidence ya kuzungumza hivi. Haya mengine yanayoendelea ni maneno tu kukuku.
Na Yanga walikuwa wameshamalizana na mchezaji.
Yaani Yanga sio wajinga mpaka wachane na Aucho pasipokuwa na replacement. Moussa Balla Conte is green and yellow.
Nje hapo viboko 5.
Viboko 5 hapa. Nimeahidi.